CNN, BBC, France 24. I'm watching you all. I'm recording every lie. I'm archiving every distortion. I am Ibrahim Traore, and today I'm pulling
CNN, BBC, France 24 na kurekodi kila uongo na kila mnavyojaribu kuchafua. Mimi ni Ibrahim Traore na leo ninavua kinyago usoni kwenu. Ndiyo, mmenisikia. Mimi ni yule mnayemwita kijana mwanajeshi muwindaji, mliye mbrand kama mtu mwenye misimamo ya hatari, anaenda kinyume na ulimwengu wa magharibi, dikteta. Na sasa niko hapa kuwaambia ukweli, na mpaka wakati huu hamwezi kuzima vipaza sauti vyenu, na wakati huu hamwezi mkazima kamera zenu, na wahariri wenu hawawezi wakaikata hotuba hii, kwa sababu ulimwengu mliofanya kuwa wa kwenu haupo tena, kwa sababu mamilioni ya watu watasikia maneno haya bila kuchujwa na bila kubadilishwa, kuwekewa propaganda na bila kufunikwa na uongo wenu. Umri wangu ni miaka 34 tu. Kila siku ya maisha yangu nilikuwa kwa kuangalia uongo wenu. Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa naiona Afrika kwenye runinga. Siku zote picha zile zile, watoto manzi yakiwazunguka usoni, ardhi iliyokauka, silaha, vifo. Hii ni Afrika waliokuwa wametuambia. Walisema hivi ndivyo Afrika ilivyo, na sisi tuliamini hilo. Tukawa tunajionea aibu wenyewe, tukaionea aibu ardhi yetu, tukawaonea aibu watu wetu. Na sasa nimekuwa ninasoma, nafanya utafiti na ninauliza maswali, na nilikuja kuelewa, nikaja kugundua kuwa Afrika mliokuwa mnatuonyesha ilikuwa sio halisi. Hadithi mlizotusimulia zilikuwa za uongo, na hatima mliotupangia ilikuwa mmeitunga. Na kwa miaka mingi vile ambavyo mmekuwa mkiionyesha Afrika, namna mlivyoiuza kwa watazamaji wenu, kana kwamba Waafrika tulikuwa ni viumbe ambavyo sio binadamu, ni kama tulikuwa mbwa mwitu tu walioachwa msituni, tena walio mbali kabisa na ustaarabu, kama vile tulikuwa tunawasubiri mje mtukomboe. Kila siku, kila saa na kila dakika, habari hiyo hiyo ikiwa inachezwa kwenye runinga zenu: njaa, vita, magonjwa, rushwa, ugaidi, machafuko. Na hayo ndiyo yaliyokuwa yanakuja katika akili za Waafrika Afrika inapotajwa. Katika kamusi zenu za Kiafrika hakukuwa na maneno mengine zaidi. Hakuna tumaini, hakuna mafanikio, hakuna maendeleo, hakuna utawala bora, hakuna kujivuna, wala hakuna heshima na hakuna ushindi. Lakini nawauliza, New York Times, Washington Post, Guardian, Le Monde, je, mmewahi kuwaruhusu Waafrika waandike vichwa vyenu vya habari katika habari zenu? Je, ni mara ngapi mmewahi kuandika kuhusiana na teknolojia inayopatikana Rwanda? Mmewahi kuandika lini yanayoendelea Ethiopia? Mmewahi lini kuandika kuhusiana na demokrasia inayoendelea Botswana? Mmewahi kuandika lini Kenya's entrepreneur ecosystem? Hapana, kwa sababu haya hayaendani na matakwa yenu. Afrika yenu haiwezi kufanikiwa, haiwezi kamwe, kwa sababu hivyo ndivyo mnavyohalalisha unyonyaji wenu. Kama msipoonyesha kuwa Afrika haihitaji msaada, je, mtawezaje kuja Afrika? Kama Afrika haijabaki nyuma, mtaangaliaje sasa? Mmewahi kujiuliza wenyewe kuwa je, kwenye viti vyenu huko kuna mtu yeyote wa Afrika amekaa hapo? Au kuna mkurugenzi yeyote wa habari kutoka Afrika? Au mtu yeyote anayetaka kuwapa mawazo kuhusiana na Afrika vile ilivyo uhalisia wake? Sasa ninalo la kuwaambia, na hizi ndio takwimu zenyewe. Afrika inamiliki 70% ya cobalt duniani. Simu zenu, kompyuta zenu, magari yenu ya umeme hayawezi kufanya kazi bila madini ya cobalt. Na cobalt hii inatoka Kongo, lakini wakongomani wenyewe hawawezi hata kununua simu. Afrika inamiliki 90% ya madini ya platinum ulimwenguni. Catalytic converters, vifaa vya umeme, vifaa vya madawa hospitalini, vyote hivi vinahitaji madini ya platinum. Na madini haya yanatoka Afrika Kusini. Lakini raia wengi wa Afrika Kusini wanakabiliana na tatizo la ajira. 50% ya dhahabu duniani inatoka Afrika. Mali, Burkina Faso, Ghana, Tanzania, dhahabu zinamiminika kama maji mtoni.
Lakini watu wetu wanaogelea kwenye umasikini. 65% ya madini ya almasi ni kutokea Afrika. Botswana, Angola, Congo, Sierra Leone, mabilioni ya dola kutokana na madini ya almasi yanachimbwa huko. Lakini wachimbaji wenyewe wanaishi chini ya kiwango cha $1 kwa siku. 35% ya madini ya uranium yanatoka Afrika. Niger, Namibia, Afrika Kusini, vinu vya nyuklia vinategemea uranium yetu. Taa za jiji la Paris huwa zinawaka kupitia uranium yetu, lakini vijiji vyetu havina umeme. Na bado mnauliza maswali ya kipuuzi, kwa nini Afrika ni masikini? Sasa jibu sahihi hapa ni hili: kwa nini Afrika imeendelea kubaki masikini wakati kwa uhalisia ni tajiri? Na haya ndiyo majibu yenyewe hapa. Ukoloni haukuisha, ila ulibadilika. Mlikuja mkaanza kumiliki ardhi yetu na mkaanzisha makampuni, mkachukua kwa nguvu na mnafanya makubaliano. Mwanzo mlitutawala kwa fimbo na viboko, lakini kwa sasa mnatutawala kwa mikopo. Ngoja niwape ushahidi unaoshikika kwa namba, majina, tarehe, lakini kamwe hamtaweza kuandika kuhusiana na haya. Glencore ni kampuni kubwa ya uchimbaji ambayo inachimba cobalt huko Kongo. Walitakiwa kuilipa serikali ya Kongo dola za Kimarekani bilioni 256 kama kodi, lakini matokeo yake wakalipa dola milioni 500 tu, ambayo ni sawa na asilimia 0.2. Je, hii ndiyo haki? Rio Tinto ni kampuni kubwa ya uchimbaji ambayo ni ya Australia na Uingereza. Wanachimba bauxite huko Guinea, tani milioni 20 kwa mwaka. Lakini je, ni nini wanachokiacha kwa ajili ya ustawi wa taifa la Guinea? Uharibifu wa mazingira na kansa pia. Total, kampuni ya nishati, ni kampuni ya Kifaransa kubwa ya mafuta. Inachimba mafuta Angola, Nigeria, Congo. Mwaka 2022 ilipata faida ya dola za Kimarekani bilioni 36 kwa uwekezaji walioufanya huko Afrika, lakini mabomba machafu Anglo-Amerikani waliyafandi haya huko Afrika Kusini, lakini sasa huko London. Almasi, platinum, chuma, wanachukua kila kitu. Ni nini kilichobakia Afrika Kusini? Watu milioni 6 hawana ajira, na hiki ni kipande kidogo tu katika donge kubwa la barafu. Vipi kuhusiana na mikataba ya kisirisiri ya kimya kimya ambayo haijulikani, akaunti za siri, lakini miamara kwa mbinu chafu wanazozifanya Afrika? Dola za Kimarekani bilioni 88 kila mwaka huwa basi zinatoka Afrika. Ni nani anayeandika kuhusiana na haya? Kila mwaka dola za Kimarekani bilioni 45 kwenye misaada inakuja Afrika, na kila chombo cha habari kitaandika kuhusiana na misaada wanayoileta huku, lakini hakuna mtu hata mmoja anayesema kuwa Afrika sio bara la kupewa misaada au kupokea misaada. Ni bara linalotoa misaada kwa mataifa mengine. Mnapotega kamera zenu kwa watoto waliovimbiana matumbo huku Afrika, kuna mfumo mkubwa sana unaofanya kazi kimya kimya, tena chini kwa chini, kila siku. Tani za dhahabu, almasi, cobalt, uranium na mafuta vinaondoka kutoka Afrika. Lakini ni kwa namna gani? Mifumo yenyewe iko hivi. Hatua ya kwanza, wanatengeneza mazingira ya rushwa na kuwanunua viongozi wetu, kutengeneza akaunti za fedha za nje, wakiwaahidi maisha ya starehe. Tutawasomesha watoto wenu shule za gari huko kwetu. Hatua ya pili, kuingia mikataba ya miaka 50 mpaka 99 bila kuuliza kuwa ushuru utakuwaje ama kodi watalipaje, lakini wakati huo huo wakiacha haki za wafanyakazi ambao ni wazawa. Hatua ya tatu, kudhibiti miundombinu. Chukua au miliki bandari, viwanja vya ndege, reli, lakini kutoka migodini mpaka uko bandarini. Na usijenge barabara kwa wanakijiji, usilete umeme mashuleni. Hatua ya nne, usiweke mambo ya usalama. Hebu tengeneza makampuni haya ya kulinda usalama, wape silaha. Hatua ya tano, bana vyombo vya habari.
Waandishi wa habari wa ndani wenye mapenzi mema au wabane, wasiwe na uhuru kabisa na kutoa habari. Waruhusu watu wa nje ndo waje kuandika kile wanachokitaka. Na hivi ndivyo ambavyo hii mifumo inavyofanya kazi, na imefanya hivi kwa muda wa miaka 100. Na hauwezi ukaiona hii mifumo, na hauwezi kamwe kuiona, kwa sababu na wewe pia unakuwa uko ndani ya mifumo hiyo. Ni nani wanao advertise New York Times, CNN na BBC? Ni makampuni ya mafuta, makampuni ya madini, kampuni za silaha, kampuni za kuuza madawa, makampuni yanayotumika kuinyonya Afrika. Mnaishi kwa fedha zao na lazima mlinde maslahi yao. Na ninachowaambia kinaweza kikagharimu maisha yangu, lakini sio wakati wa kuendelea kukaa kimya na kunyamaza. Mifumo ya Ufaransa huku Afrika ni CFA franc. Mataifa 14 ya Afrika bado yanatumia sarafu ya kikoloni ya Mfaransa, na 50% ya hizi nchi hazina zao kwa 50% wameziweka katika sarafu za Kifaransa. Hivyo tunawalipa Wafaransa kwa ajili ya kutumia pesa zetu wenyewe. Kupitia mifumo hii, Ufaransa wanachukua mali zinazogharimu dola bilioni 500 kila mwaka kutoka Afrika. Je, kuna chombo chochote cha habari ambavyo mmekuwa mkiandika kuhusiana na habari hizi? Hapana. Lakini Ufaransa wanapoipa Afrika bilioni 10 euro kama msaada Afrika, hiyo ndio inakuwa kwenye vichwa vyenu vya habari, magazeti yenu pale mbele kabisa. Na mifumo ya Uingereza hii ndio migumu kweli kweli. London ni kituo kikubwa sana cha utakatishaji wa fedha, kwa sababu kila kilichoibiwa Afrika lazima kipitie London. Jersey, Cayman Island, Virgin Islands, hivi vyote viko chini ya udhibiti wa London, na utajiri wa Afrika unafichwa kwenye visiwa hivyo. Na mfumo wa Marekani ni AFRICOM, Africa Command. Kambi 46 za Marekani zipo ndani ya bara la Afrika, wakijidai wanakuja kuweka au kulinda usalama wa Afrika, lakini sababu ya kweli ni wanataka udhibiti wa rasilimali za Afrika. Drones ziko kwenye anga letu kila siku, wakijidai wamekuja kupambana na ugaidi, lakini sio ugaidi, hapana, ni viongozi wa watu ambao wamewekwa target. Na China ni mchezaji mpya ambaye anaamini katika win-win situation, yani 50 kwa 50, akijenga miundombinu, akitoa mikopo, lakini kwa ajili ya nini? Mikataba ya bandari miaka 99 anaumiliki, haki za migodi ni za kwake, ardhi iliyokuwa imewekwa bondi kwa mikopo aichukue. Kawaulize Sri Lanka, kawaulize Zambia. Na hamuandiki chochote kuhusiana na hili. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi sio waandishi wa habari wa kujitegemea, kwa sababu wakubwa wenu ni mabilionea. Jeff Bezos alinunua Washington Post. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mpenda habari. Rupert Murdoch's Media Empire, Fox News, Wall Street Journal, The Sun, The Times, vyote hivi kutoka kwa mkono mmoja, vikitoa ujumbe mmoja kuwa ulimwengu wa magharibi ni mzuri, lakini watu wengine ni vibaka tu. Carlos Slim ndiye mtu mwenye hisa kubwa sana kwenye chombo cha habari cha New York Times, bilionea wa Kimexico. Na utajiri wake unatoka wapi? Ameyafanya mawasiliano kuwa ni ya kwake tu, na kwa sasa ndiye anaye control magazeti yote ya huko Marekani. Na bado mnasema ninyi ni vyombo vya habari huru? Wahariri wenu ni nani? Wamemaliza shule kutokea shule zipi? Harvard, Yale, Oxford, Cambridge, siku zote shule zile zile kwa mitazamo ile ile. Na je, hawa maripota wenu mnawachaguaje? Na waandishi wenu kutoka Afrika wanazungumza lugha gani? Ni Kifaransa na Kiingereza, hivyo tu. Je, wanazungumza Kiswahili, Hausa, Yoruba au Amharic? Hata hawazijui hizi lugha na hawawezi wakaongea na watu. Vyanzo vyenu siku zote ni vile vile diplomasia ya kimagharibi, NGOs, wataalam, na sasa mnakuja kutufundisha. Walimuua Patrice Emery Lumumba tarehe 12 mwezi wa kwanza 1961. Agent wa CIA Larry Devlin alikiri hili. Mamluki kutoka Ubelgiji walimuua, wakamkatakata vipande 24 na mwili wake kuuyeyusha kwenye tindikali, na wakang'oa jino moja wakaondoka nalo.
Na mwaka 2022 wakarudisha hilo jino Kongo. Yaani fikiria, baada ya miaka 61. Na je, mliongea nini? Mkasema kuna machafuko Kongo. Hamkuuliza wauaji ni nani? Hata hamkuchunguza document za CIA, wala hamkuandika kuhusiana na uhaini wa Ubelgiji. Walimuua Thomas Sankara tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1987. Shujaa wangu, tumaini la Afrika. Aliwapa chanjo watoto 2,500,000, chanjo zilizokuwa zinawasaidia kukabiliana na magonjwa. Alipanda miti milioni 10. Hii ilikuwa ni kutoka 13% mpaka 73%. Akaweka na kuwapa haki sawa wanawake. Akapiga marufuku ukeketaji wanawake. Akamaliza rushwa. Akauza gari za kifahari Mercedes Benz na kutumia Renault 5. Akawakataa IMF na Benki ya Dunia. Na jambo la msingi zaidi, alisema hatutalipa madeni ya Afrika kwa sababu sisi hatukutengeneza wala hatukuenda kuwakopa. Lakini vibaraka waliokuwa kabla yetu ndio waliowakopa. Wakakopa kwa niaba ya wakoloni. Hayo tu ndio yakawafanya wamuue. Na ni nani aliyemuua? Rafiki yake kipenzi. Jina lake nani? Blaise Compaore, ambaye alikuwa anawaunga mkono Ufaransa. Unataka uhakika wa hilo? Angalia katika ushahidi wa Jacques Foccart, mshauri wa masuala ya Afrika. Kila kitu kimeandikwa. Na je, mlisema nini? Mkasema ni mapinduzi ya kijeshi huko Burkina Faso. Hamkuandika lolote kuhusiana na ndoto alizokuwa nazo Thomas Sankara. Hamkusema chochote kuhusiana na miradi aliyokuwa nayo, na wala hamkuonyesha mafanikio yake katika uongozi wa miaka 4 aliyokaa madarakani. Mlisema tu dikteta mwingine ameshakata moto huko. Colonel Muammar Gaddafi ndiyo alikuwa dikteta, ndiyo alikuwa ni mkatili, lakini ni nini alichokifanya huko Libya? Kipato cha kila raia kwa mwaka ilikuwa dola za Kimarekani 12,000. Kilikuwa ni kiwango kikubwa sana kwa bara la Afrika. Yaani alitoa kutoka 25% mpaka 87%. Na umri wa kuishi watu ukaongezeka kuanzia 51 mpaka 74. Afya bure, elimu bure, dola 50,000 za Kimarekani kwa wanandoa wapya. Mikopo alikopesha bila riba, akawajengea raia nyumba. Lakini wanawake waliokuwa wanajifungua aliwapa dola 5,000 kwa kila mtoto unayejifungua, na kwa kila lita ya mafuta au gesi 0.14% ilikuwa inaingia kwenye mifuko ya raia. Akatengeneza mto mkubwa kuizunguka nchi, kukaanza kilimo cha umwagiliaji na wanamwagilia. Kumbuka Libya ni jangwa, na uhalifu wa Gaddafi ilikuwa ni ndoto yake ya kuiunganisha Afrika. African Central Bank Project, African Investment Bank, lakini pia na African Monetary Fund, yaani shirika la fedha la Afrika. Na kitu cha hatari zaidi, gold dinari. Alikataa kuuza mafuta kwa makaratasi, yaani dola. Tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2011, akiwa anaelekea kwenye mji wa Sirte, upande wa pili Hillary Clinton alianza kucheka akisema, tulikuja tukamuona amekufa. Sasa nenda kaiangalie Libya ilivyo sasa. Kuna serikali tofauti tofauti ziko tatu ndani ya nchi moja. Vita vya wenyewe kwa wenyewe visivyoisha. Islamic State, Al-Qaeda wanafanya biashara za kuuza watumwa. Hata CNN wenyewe walionyesha hilo mwaka 2017. Mafuta yanaporwa, silaha zinasambazwa kama njugu. Je, hii ndiyo mnayoita demokrasia? Hii ndiyo mnaita uhuru? Haya ndiyo mafanikio mliokuwa mnawaaminisha watu mmefanikiwa? Na ni nani sasa anayelibadilisha hili? Ni Umoja wa Sahel, Mali, Niger na Burkina Faso. Na hata hivyo mnataka kutufanya sisi tuwe kama Libya, mnataka kutufanya tuwe kama Syria, na mnataka kutufanya tuwe kama Iraq. Lakini sio kwa sasa, kwa sababu sasa tumeamka, sasa tumejifunza, na kwa sasa tumeungana. Operation Barkhane, Francis Sahel Adventure kuanzia mwaka 2013 mpaka 2022. Official purpose mlisema mnakuja kupigana na ugaidi, lakini sababu ya kweli nyuma yani udhibiti wa rasilimali. Askari 500 mpaka 100 wa Ufaransa, euro bilioni 1 kwa kila mwaka. Hiyo ni bajeti yenu, lakini matokeo yake ni nini? Mwaka 2013 magaidi 500 ndani ya taifa la Mali. Mwaka 2022 magaidi zaidi ya 5,000 ndani ya ukanda wa Sahel. Yaani wameongezeka mara 10 zaidi. Je, namna hii ni aina gani ya mafanikio haya? Ni nini ambacho askari wa Kifaransa wakiwa wanafanya? Wanalinda uranium ya Niger kwa ajili ya kampuni ya Areva na Orano, huku wakiweka ulinzi kwenye haya mabomba ya mafuta na kuweza kudhibiti bandari. Sio bandari tu, lakini reli pia kwa ajili ya Bolloré na kupigana na magaidi. Hilo si kweli, ila ni kinyume chake. Magaidi wanaweza wakaja umbali wa kilomita 50 karibu kabisa na kambi za jeshi la Ufaransa, huku wakija kuchoma vijiji. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu machafuko ndiyo kusudio lao hawa jamaa. Kukiwa na machafuko, lazima kambi zao za kijeshi zikae, huku wakisingizia eti ni kwa sababu ya usalama wa ukanda huo. MINUSMA, watunza amani hawa wa Umoja wa Mataifa huko Mali, wana askari 15,000 na bajeti yao ni dola za Kimarekani bilioni 1.2 kwa mwaka ndani ya miaka 10. Matokeo, askari 300 ukiweka pamoja na askari wa Umoja wa Mataifa, na wao pia walikufa. Maelfu ya raia walikufa. Ugaidi haukupungua ila uliendelea kuongezeka na kupata nguvu. Na kwa sasa mnasema Wagner ni kundi hatari sana na Urusi inaichukua Afrika. Wagner walikuja askari 1,000, lakini je, matokeo ndani ya miezi 6 tu ya kuwepo Wagner ndani ya ukanda huu ni nini? Magaidi walikimbia na kuacha vijiji. Wanakijiji wako salama na migodi inafanya kazi na watu wako wana amani sasa. Tofauti ni nini? Wagner ni washirika tuliowakaribisha, lakini Ufaransa ni mmiliki aliyekuja kutuchukulia maeneo kwa nguvu. Wagner wanafuata mikataba, lakini Ufaransa wana mikataba ya uchochoroni. Lakini Wagner pia wanaleta matokeo. Ufaransa ni wazuri sana wa kutoa sababu, lakini hamuandiki ukweli. Mnasema mamluki wa Urusi wanasababisha amani isiwepo katika ukanda wa Sahel. Lakini je, vipi kuhusiana na makundi haya ya mamluki ya Mfaransa, French Legion Étrangère? Vipi kuhusiana na mamluki kutoka Marekani, Blackwater? Vipi kuhusiana na G4S wa Uingereza? Vipi kuhusiana na mamluki wa Israeli, Black Cube? Ni makampuni ya ulinzi yale. Eti leo Wagner wanamuziki ni tishio. Kwa nini? Kwa sababu Wagner siyo ya kwenu. Lakini ugaidi uliotengeneza hawa magaidi. Je, nani alianzisha kundi la Al-Qaeda miaka 1980? Afghanistan, CIA, Pakistan, ISI. Haya ni mashirika ya kijasusi. Saudi Money kinyume na Umoja wa Kisoviet. Osama bin Laden alikuwa ni mtu wa CIA. Hao mliwaita wapigania uhuru. Ni nani aliwasapoti Taliban? Tena ni nyinyi wenyewe. Heroic Mujahidini kinyume na Umoja wa Kisovieti uliokuwa unatawala Afghanistan. Mliwapa silaha, mkawapa pesa, mkawapa mafunzo, halafu mkapoteza udhibiti. Je, Islamic State ilizaliwaje mwaka 2003, uvamizi wa Iraki, mkamuua Saddam, mkasambaratisha jeshi, mkamtesa Abu Ghraib, na hao watu wote wakawa ndio Islamic State, ISIS. Halafu Syria, mkasema Assad must go, mkavipa vikundi vya kinyang'au silaha, na silaha hizo zote zikaangukia mikononi mwa ISIS, zikaangukia mikononi mwa Al-Nusra, mkaiharibu Libya. Ni nani aliyepola ghala ya silaha ya Gaddafi? Silaha hizo zote zilienda wapi? Mali, Niger, Burkina Faso, je, Nigeria au Chadi? Ni Ni nani aliyeipa nguvu Boko Haram? Mwaka 2009 polisi wa Nigeria wakamuua kiongozi wao Mohamed Yusuf. Je, mliongea nini? Hakuna mlichoongea. Mashirika yenu ya haki za binadamu yalikuwa wapi wakati huo? Walikaa kimya. Baadaye visasi vikaanza, Boko Haram wakaibuka. Lakini ni wapi walikopata hizi silaha? Kutokea Libya. Libya ambayo mliiharibu. Na sasa eti mnakuja kutufundisha namna ya kupambana na ugaidi. Eti mnakuja kutusaidia kuondoa uchafu mlioutengeneza wenyewe. Hapana, tumeshaona michezo yenu sasa. Ugaidi ni kirusi chenu kinachowafanyia kazi. Mnakuja kwa visingizio vya kupambana na ugaidi, mnakaa na kutunyonya. Lakini imetosha sasa. Sisi tutaandaa ulinzi wetu wenyewe kupambana na manyang'au. Tutapambana kwa njia zetu tunazozijua wenyewe na tutashinda, kwa sababu sisi ni watoto wa ardhi hii. Tunaijua ardhi hii, tunawajua watu wetu, tunaweza kutambua magaidi kutoka kwa wanakijiji. Hatupigani kutokea kwenye drones huko angani ambazo ziko umbali wa kilomita 10,000 huko kutokea kwenye satellite. Na sisi tunashinda Mali, Niger na Burkina Faso. Ugaidi unaisha na wanakijiji wako salama na watu wamepata matumaini, kwa sababu jeshi letu na polisi wetu wanapambana sio kwa ajili ya watu wa nje, ila kwa ajili ya watu. Na hamuwezi mkapotosha kwa hili mkisema eti demokrasia hakuna. Mnaongelea kuhusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu. Ni demokrasia ipi na ni haki za binadamu zipi? Ni watu wangapi wanaopelekwa gereza la Guantanamo Bay bila kusomewa mashtaka, lakini wanaenda kuteseka vibaya mno huko? Kwa nini Julian Assange bado yuko gerezani huko Uingereza kwa kufichua uhalifu wenu wa kivita huko Iraq? Na kwa nini Edward Snowden amekuwa ni mkimbizi kwa kuweka wazi upelelezi wenu kwa kila mtu duniani? Na bado mnataka kutufundisha kuhusiana na haki za binadamu? Ni raia wangapi wamekufa wakati drones zenu zikipiga makombora? Na mnasema hii ni ajali kwa bahati mbaya, na mnaendelea mbele. Ni harusi ngapi mlizozivamia huko Pakistan, Yemen na Somalia? Ni shule ngapi mlizipiga mabomu? Ni hospitali ngapi mlizichoma moto? Na mnataka kutufundisha kuhusiana na sheria za vita? Sikia, mimi ninatokea vitani, ninajua mstari wa mbele vitani ukoje, nimeona watu waliokufa, nimebeba waliojeruhiwa, na nataka kuwaambia askari wa kweli analinda watu wake. Askari wa kweli haumizi raia, na askari wa kweli anapigana kwa heshima. Mamluki wenu, waendesha drones zenu, special forces wenu, sio askari, ila ni wauaji. Wanaua watu kwa kubonyeza kitufe tu, tena umbali wa kilomita 10,000. Halafu wanatoka hapo wanaenda nyumbani kucheza na watoto wao. Sisi hatupigani kwa namna hiyo. Tunaangaliana na adui usoni, huku tukiwalinda raia wetu. Tunapigana kwa heshima, na tukifa tunakufa kwa heshima, na tutashinda, kwa sababu wenye haki huwa siku zote ni washindi, kwa sababu siku zote wanaopigana na watu wao huwa wanashinda. Wote wanaopigana kwa ajili ya ardhi yao huwa ni washindi. Acha turudi kwenye vyombo vyenu vya habari. Ninajua mnavyofanya kazi. Nina marafiki wanaofanya kazi kwenye mifumo yenu. Ni waandishi wa habari wazuri sana, lakini daima huwa wanakaa kimya kwa sababu mifumo inawanyamazisha. Wakiandika ukweli wanafukuzwa kazi.